Takribani miaka 26 imepita tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baba wa taifa, kufariki dunia mnamo Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas huko jijini London nchini Uingereza. Mpaka leo taifa kwa umoja wake bado linaenzi kifo cha mtu huyu adhimu aliyepambana kulipatia taifa hili uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Ukiachilia mbali ushujaa wake, utu na ari ya kutaka ukombozi kwa Afrika nzima, Mwalimu anakumbukwa kwa mengi zaidi, si tu Tanzania bali hata mataifa mengine. Leo katika kumbukizi yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, News Update Media tumepata wasaa wa kukutana na vijana kadha wa kadha katika jiji la Mwanza. Hapa wamemsifu baba wa taifa kama mtu aliyepambana kuleta uhuru na kudidimiza ukabila. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Kwa majina yangu naitwa Denison Eliakim. Cha kwanza kabisa leo napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kushuhudia siku hii muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania. Ni siku ya kumkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja kati ya viongozi mashuhuri sana ambao walisaidia Tanzania kuweza kupata uhuru wake na Tanzania, lakini pia hata nchi zingine za jirani kuweza kushuhudia kile ambacho kilifanyika mahali hapa na kiongozi huyu mkuu sana. Kipekee kabisa kwanza nina mengi ya kusema kwa huyu kiongozi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini mojawapo kati ya mambo mengi ambayo ameyafanya, aliondoa ukabila ndani ya nchi yetu. Ukishuhudia nchi zingine za jirani, kwa mfano Uganda, lakini pia Kenya, swala la ukabila limekuwa ni swala ambalo linaathiri sana umoja wa wananchi wote kwa ujumla. Lakini ukiangalia Tanzania hapa, Nyerere aliweza kusaidia kuweza kuondoa ukabila kiasi kwamba Watanzania sasa tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa umoja, mawasiliano yetu ni ya pamoja. Unaweza ukakaa na Msukuma, ukakaa na Muhaya, ukakaa na Mkerewe na Mjita na mkapiga stori za maendeleo, lakini pia mkapiga stori za kuweza kujenga nchi yetu vizuri. Kwa hiyo moja kati ya mengi ambayo ameyafanya ni hilo la kuondoa ukabila ndani ya nchi yetu.
Majina anaitwa Baraka Ibrahim, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Siku hii ya leo, siku ya tarehe 14 ndio siku tunaoadhimisha miaka 26 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere mimi namfahamu kwa namna ya historia yake nilivyoikuta toka nikiwa nasoma na kwa namna ilivyoelezewa kwenye vitabu. Mwalimu Nyerere tunamkumbuka kwa namna alivyoweza kutuunganisha sisi wa Tanzania, kwa namna ya kuleta lugha ya taifa ambayo alitutoa katika makabila, kuongea katika ukabila na kutuunganisha kwa kuongea lugha ya taifa ya Kiswahili. Hiyo lugha yenyewe imesababisha moja kwa moja sisi Watanzania kuwa na upendo na kupendana kwa Watanzania, ambao sasa Watanzania sisi wote tumejiona wote ni wamoja. Kutoka asingeweka hiyo lugha, maana yake tungekuwa kila mtu anaongea kabila lake, maana yake hata ule umoja na upendo usingekuwepo.
Majina yangu naitwa Andrew Masenya, ni mkazi wa mkoa wa Mwanza, niko wilaya Ilemela. Mimi nataka tu nizungumzie jambo japo kwa ufupi. Leo nchi yetu inaazimisha kumbukumbu ya Nyerere Day. Nyerere huyu anayekumbukwa leo kimsingi ni ndiye rais mwasisi wa taifa letu. Rais Nyerere ndiye rais wa kwanza ambaye tulimpata baada ya kutoka serikali za wakoloni. Mwalimu Nyerere amekuwa akilifundisha taifa toka ameshika hatamu ya nchi yetu, historia zimezungumza, ni amekuwa mzalendo. Ametuonesha uzalendo wake, namna ambavyo alilipigania taifa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Benjamin Bukindu, ni mkazi wa wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Siku kama ya leo Nyerere Day, vitu ambavyo naweza nikavikumbuka kipindi nikiwa mdogo, nilikuta historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mtu ambaye alipigania uhuru wa Tanzania. Kwanza alisababisha mpaka leo sisi wa Tanzania tunaishi kama wamoja, tunaishi watu ambao tunapendana, tunaishi kama vile watu wa familia moja. Ninaweza nikapenda nikasema kiongozi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa pekee. Alifanya mambo makubwa ambayo hata mtoto wangu leo au mjukuu wangu leo ni lazima aende kuyakuta mambo aliyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Tumaini Benjamin Masuka, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya CCM mkoa wa Mwanza na pia ni mbaraza. Siku hii ya leo ni miaka 26 Tangu hayati baba wa taifa alipotutoka, kusema kweli baba wa taifa ametuachia legacy kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Ni mambo makubwa sana ameyafanya. Kwanza tukianza swala la uhuru na ukombozi wa nchi yetu mwaka 1961, harakati hizo zianza tangu kipindi cha TANU, muungano wa TANU na Afro Shirazi Party kuweza kupatikana kwa uhuru wa taifa letu la Tanganyika, muungano mwaka 64 ya ASP pamoja na TANU katika kuifanya Tanzania kuwa moja, muhimili wa pamoja wa lugha ya Kiswahili. Unaona, hayo ni mambo makubwa sana ambayo baba wa taifa ameyafanya, kuiunganisha nchi yetu yote kuwa moja. Sasa hivi mtu unaweza ukatoka kanda ya Ziwa hapa Msukuma ukaenda Kigoma ukaishi ukafanya kazi vizuri. Mtu wa Mtwara akaja Njombe, unaona, mtu wa Mbeya akaenda Arusha. Hayo yote ni mambo makubwa sana, ni muungano. Yaani sisi wa Tanzania kutupa ule umoja. Zaidi ya yote amani ya nchi hii, kuifanya amani Tanzania kuwa moja, kuijenga katika umoja, unaona, ushirikiano, muungano, mshikamano na upendo. Unaona, hiyo ni tunu kubwa sana ambayo baba wa taifa ametuachia. Na ukiangalia mpaka leo sisi Tanzania ni wamoja. Na mimi pia kingine nachoweza kuongezea ni kwamba baba wa taifa pia kama muasisi wa siasa za nchi yetu aliweza kutujengea pia mwaka 1977 chama imara, Chama cha Mapinduzi, ambacho mpaka leo hii kinaongoza dola ya nchi hii. Kupitia chama ameweza kutuunganisha pamoja wa Tanzania kuwa na siasa moja, na hata mwaka 1992 yeye pia ndio alikuwa muasisi katika kuleta mfumo na wazo na mfumo wa vyama vya siasa, mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukamwona kwamba baba wa taifa ni muasisi wa demokrasia yetu ya Tanzania, ameikuza demokrasia ya nchi yetu, hata kufungua uwanda wa kusema kwamba chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kisiwe chama pekee katika harakati za kisiasa za nchi yetu. Kwa akaifungua Tanzania kwa siasa ya vyama vingi. Kwa ni mambo mengi na makubwa sana ambayo tunaweza tukamwelezea baba wa taifa, mambo aliyofanya kutengeneza misingi ya ushikamano na upendo na kutengeneza tu yani umoja wa nchi yetu kwa pamoja. Unaona, misingi ya nchi yetu, mifumo yote ya ulinzi na usalama, mikoa ukiangalia, kwa sababu yeye ndio muasisi aliyetengeneza misingi ya nchi hii akishirikiana na wakina mzee Rashid Mfaume Kawawa, marehemu hayati Sokoine pia aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho, na viongozi mbalimbali ambao wameshiriki harakati zote mpaka kuifikisha Tanzania. Kwa hiyo kwa siku ya leo miaka 26 tangu baba wa taifa tutoke, kusema kweli tunamkumbuka kwa mengi, na sisi kama vijana sasa hivi tunachukua tena ile baton, tunasema tunachukua ile baton ya kwake, tunachukua legacy ya baba wa taifa na tunaenda mbele. Na ni kipindi hiki pia tunaona hata viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wote ni viongozi hawa ambao wametokea kwenye mfumo na misingi ile ile ya baba wa taifa, wamekuzwa katika misingi ile, wamejengwa, wameimarishwa, wamepitishwa kwenye tanuru la joto lile chini ya misingi na miongozo wa baba wa taifa mpaka kufika hapa leo tulipo. Na tunaona ni viongozi mahiri na bora. Tunamuona Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kupitia hata kwenye changamoto ya nchi yetu kupoteza rais ambaye yuko madarakani, kupotea, yani kuondokewa na Rais John Pombe Joseph Magufuli akiwa madarakani, lakini ameweza kuwa jasiri, akapokea mamlaka yale, akaiongoza nchi kupitia kwenye kipindi cha mpito wote huo, na mpaka ameweza kutufikisha hapa ambapo tunaingia tena kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tunaona ujasiri huu na uimara huu na misingi yote hii ya siasa ambayo imemjenga ni yote ya kutokana na miongozo ya baba wa taifa. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema siasa za nchi yetu na nchi yetu na amani yake mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya baba wa taifa pamoja na Mzee Karume. Lakini baba wa taifa ameitengeneza Tanzania, na sisi tunashukuru ya kwamba tunaenda hata kipindi tena cha uchaguzi mwingine hiyo Oktoba 29, bado tunasimamia kwenye misingi ile ile.